Na mimi chochote wala nikilala nisifanyiwe zote.
Haya.
Nipe gilasi nikaiwe. Sasa mtaamua. Ehe.
Haya dada, habari za hapa.
Dada yako mimi?
Kwani vibaya kuta dada leo?
Sio dada yako.
Ah, sasa unavyotaka.
Tangu lini dada umeanza lini?
Siku zote lakini kwa kwanza nilikuwa nakuta jirani, sasa unavyotaka.
Mimi jirani.
Jamani kuta hivyo jirani.
Hivyo hivyo jirani, sio dada yako mimi, si mama yako mimi, si bibi yako mimi, si shangazi yako mimi, si bibi yako mimi.
Basi hamna tabu. Basi bibi amekwisha, nitakuita jirani.
Naam jirani, unasemaje?
Ah, maneno sasa tukae tuko salama na tushafika alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin, salama na wewe mimi?
Eh.
Sina salama.
Tunazungumza na wewe hapa. Dadi hayupo hapa.
Hata akiwa
Wala unazungumza na wewe.
Bimkasi.
vipi?
Bimkasi.
Labeka.
Hebu njoo mara moja.
Haya nakuja dada. Sasa jirani mimi dada ni nani?
Hapa huwezi kuondoka.
Mimi nikikuita nasema sio umekuja hapa ukaanza kutawala. Nakuita uje usikilize, unajua unaitiwa nini?
Sio hivyo, sio hivyo. Wapi?
Hebu ngoja, hebu ngoja. Hebu ngoja, hebu ngoja, hebu ngoja. Kaa, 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 kaa. Ungeniambia kama mna maneno yenu hamjesha. Mimi nataka kumuuliza kitu.
Niulize hapa hapa, muulize ye jirani tu.
Sasa kuna mambo ya vyakula, mimi sijajua chakula changu. Basi malizeni.
Kwanza tulikuwa simini kwangu huko kwangu, leo tena kwa siri.
Yamalizeni. Yamalizeni. Yamalizeni.
Sasa kwa nani kila jambo nataka ulijue, nataka kuniuliza wewe.
Nilijue, nilifahamu yote yanahusika mimi na wewe na yeye.
Utajua mangapi? Ah. Kama nataka kuniambia hapa hapa asingenitandana, ingeniambia hapa hapa.
Basi hwendi hwendi,
Basi haya. Sasa ndo umepata wewe.
nimepata mimi lakini hwendi na
Ha.
Unakuja au huji?
kuita hapa
Oh yeah. Nakuja dada, unisubiri nakuja. Sishughulike. Na la shughulishe.
hwendi,
Babu nitakwenda. Iweje?
manake nini?
Na nisende kwa nini?
Na hwendi kama umekuja hapa kusudio lako, umekuja kwa marefu na mapana, mtambie mehuwahi mwanangu, huwahi.
Kabisa nyanya. Mie ndo nitoa.
Ukisikia njiwa sana ndo mimi, sio kama mimi njiwa hivyo hata siku moja.
Mie ndo nitoa.
Mama tua
Mama mie sina madaraka kukuzaa wewe.
weye
Haizidi mie ndo nikute wewe.
Hebu njoo huku.
unayo unayo
Kwani huji huku?
Haizidi mie nikute wewe mama.
wewe ulitoka kwenu kishinda na papara, ulikuwa yule bwana anaingia katoka kwa na wewe yule ananifaa, hukujijua wala hukujitambua mpaka umeingia ndani mwangu.
Ah. Oh. Mie.
Mata hiyo napa hutoishi umo ndani, lakini naona mguu njiani, mguu mwituni kabisa, mlango hujauona.
Hii nimo ndani. Ah, babu, hebu nipishe mimi. Ah, babu sina tena ya kuzungumza na mtu mwizi mie, hebu nipishe mimi.
Unasemaje?
Nasema sina tena ya kuzungumza na mtu mwizi mie.
Mwizi mimi?
Weye.
Nini nimekuibia?
Kidani changu.
Kama ni mwizi basi mwizi wewe.
Ulikirejesha? Ulikirejesha kidani changu? Mimi nimekuibia nini?
Nakwambia vipi? Kama ni mwizi, mwizi wewe, kwa sababu wewe mwizi umeniibia mume wangu Mashaka.
Mie si mwizi kwa taarifa yako. Mie si mwizi. Mimi nimeolewa.
Halo, sasa kitu gani?
Umekiolewa kitu gani? Mwizi, mwizi wewe, wewe ndo mwizi.
Hebu mwache usimtafune mwenzako. Wewe jamaa, wewe nakwambia hebu sikiliza.
Nini mwizi?
Wewe mwachie, nitakupigani mimi.
Nini mwizi?
Sasa mwenzako bi harusi huyu wewe.
Kwani kwani biharusi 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 biharusi.
Hebu kati, hebu kati sasa. Basi, hebu kati.
Ye mwizi alika mwizi mimi. Mwizi.
Hebu sikati.
Kidani changu mwizi.
Kidani chako.
Mwizi.
Ngoja.
Mimi mwizi mimi.
Basi.
Basi nikuoneshe mwizi wangu.
Basi.
Mimi mwizi.
Hebu tulieni, aibu jamaa hii.
Atanitaja mwizi.
Aibu gani?
Hebu ndio hewala.
Kama aibu umenitaka wewe. Kwa sababu uliniahidi kwamba utakaponiona muache leo ilikuwa.
Ha, hutoi mama. Kama ndo ngulo ya huo, huwahi.
Mimi nimekwambia basi, mimi nimekwambia sanga pita manama.
Tondoka wewe.
Umeniambia. Tulipoipanga harusi umeniambia usiwe na wasiwasi bibi yako ukiingia mimi namuacha.
Sasa wewe kitu gani? Kuambizana mwizi.
Muuliza yeye.
Ngoja, nani aloiba?
Yeye huyo jirani.
Ye kitu ngoja na kwanza wewe. Haya wewe unamwambia mwizi kakuibia nini?
Mume wangu. Wangu. Ukiniaga hapa, nenda fikirini, nenda maulidini, nenda wapi?
Ndio. Sawa.
Na mimi ndo nikakwambia umuoe.
Sawa, imekwisha.
Au vipi?
Yamekwisha.
Eh?
Haya sasa wewe nakwambia wizi wake nini? Mwenzako kidani gani?
Kidani changu. Hicho kidani changu chakichukua, kana ndani anaenda kumtambia mtu alikwenda kumtambia. Hana tena alikwenda kumtambia wewe mtu ndo mshika.
Shahidi wako nani kaka chukua kidani chako?
Shahidi wangu wewe.
Mie saa ngapi? Mie shahidi wako saa ngapi?
Shahidi wangu wewe.
Sitaki mie shahidi wangu saa ngapi mie? Mie shahidi wako toka lini?
Unaijua?
Sasa nakwambia mimi nilipotaka kukuoa nilikushauri na nikasema mambo ya ugomvi siyataki. Nikakuuliza habari ya mahari, pesa vipi? Ukanambia pesa, fanya kila mpango nitakusaidia. Hewala. Sasa nakwambia basi kidani mimi nimempa kibonge, kimekwenda kuuzwa.
Ha, kumbe umejioa mwenyewe.
Si kazi yako.
Ala.
Tumekiu ngoja.
Umejigeuza taa, umejikanga kwa mafuta yako nyonyo.
Hewala.
Hakuna ila hata moja.
Mwanangu umekosea.
Ngoja kidani.
Nalitoa kwetu laki.
Haya, kidani nimekiuza shilingi 25,000, shilingi 5,000 umenipa wewe, nimechanganyisha ndo mahari yako. Unacho mwenyewe.
Ndio nakwambia mimi si
Bado hayo.
Ala.
mwizi.
Ina maana mimi umenifanyia hadai harusi.
Hada harusi umeniambia mwenyewe.
Bado hayo, bado hayo mama, bado.
Basi mimi bwana, kwa taarifa yako nakwambia ninakwenda polisi.
Ndio baki nayo hayo.
Ngoja, polisi kufanya nini?
Ninakwenda kukushtaki, umenifanyia hadaa kunichukulia kidani changu.
Huwezi kwenda polisi. Na nakwambia kama unakwenda polisi kwa upumbavu huu, wallahi lazima nakuacha. Kazi kwako. Mimi nakwambia si kazi haija kukuta. Ukitoka hapa mguu banja mguu banja unakwenda polisi kunitia aibu mimi, nitakuachilia mbalini.
Bado, bado, bado.
Hakuna live hata moja bwana, na wewe si wa kwanza, wa pili wewe. Kwa hivyo na mimi ninakwenda polisi, na kama unaniacha niache, na talaka yangu mpe jirani, na mimi hivi ndio natoka.
Sawa.
Bado hujasema mama, bado.
Ala. Sawa sawa, sawa sawa.
Naona joto na jingi kidogo, kapumzike.
Sawa sawa. Ikawa na maneno, ngoja akitoka tutazungumza, tutafahamiana. Ye mwache atoke. Ye mwache atoke.
Oh, na mimi natoka basi.
Subiri, subiri. Subiri. Maana ukaenda huko utakwenda kwa Kazogo huko. Huko ukaenda kutoka Kazogo. Ye mwachie mwenyewe. Sasa hutoki ukaenda bwana? Toka uende tena, kuna ngoja kitu gani? Wewe si mdume? Nenda.
Ndio ninatoka na wala na mimi sirudi.
Haya, kazi kwako, kazi kwako.
Haya, haya, haya tena.
Kazi kwako. Yamekwisha.
Ulitaka kunitambia mie mama, huwahi, huwahi.
Yeshakwisha, yeshakwisha. Sasa tena mithali kenda, manake anakwenda kushtaki kweli, na kama kenda kushtaki kweli mimi nitaiandika talaka na kuachia kazi kwako. Sasa mimi nakwenda zangu kupumzika tena, kila mtu vyumba viwili, kila mtu akale chumbani kwake. Mimi niko chumba cha upande wa kusini, unalala cha upande wa kaskazini.
Mimi nitalala jikoni leo kwa furaha yangu bwana nilionayo.
Mzee, sasa tushafika, mzigo wako nini na nini?
Naam, mizigo yangu iko mitatu huko. Iko chana ndizi, uko mzigo wa kuni na kipolo kimoja.
Sawa. Sasa kwanza kupokea mzigo wa kuni huo.
Naam. Haya, asante. Hebu nikamate kwanza, linaniumiza. Ah, basi mwachia.
Kwa hivyo mizigo yako kamili.
Naam.
Haya. Sasa nipe pesa zangu.
Pesa nimeshakupa njiani, nimekupa bwana.
Bado bwana. Bwana acha maskhara, lete bwana, sisi tunafanya kazi bwana.
Pesa nimekupa.
Lete mzee wangu hizo pesa bwana.
Haya bwana, pata wewe, nipe zangu shilingi 2 basi. Unipe shilingi 2.
Keizi nimekusaidia mzee mizigo mitatu kwa shilingi 2 bwana.
Basi bwana, haya chukua.
Haya bwana.
Sasa Jume, njoo. Chukua mzigo peleka nyumbani na njoo Umari. Chukua na wewe kaweke nyumbani. Huo ndo tutakuja kula kesho, umesikia? Usubuhi na mapema tutakula huo. Na nyinyi kama mkununua chai tena yari zenu.
Halo, Miki. Hizi pesa njoo. Njoo kakita. Pesa zinashughulisha. Kwani pesa hizi bwana? Pesa zilikuwa 100,000 Zilikuwa hizi pesa zilikuwa 130,000. Hizi 123,000.
7,000 nazo mie.
Ah, nipe basi bwana. Unakana pesa tu bwana, humu unanishughulisha. Tufanye hesabu.
Hizi 7,000.
7,000 moja, 7,000 moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Haya sasa 130,000 hizi.
30,000
Na zinatakiwa ziwe 190,000.
na 90.
60,000 ziko wapi?
60,000 bwana Usi hakulipa ile tulipompelekea maiti shamba hajalipa.
Maiti hajakupa. Ah, sasa mikidadi pesa za watu bwana, hii mie hii
Ndio tulimsaidia msiba umemfika, lakini hata hivyo nilimwambia fedha ile kishakuwa tayari amlete bwana Mfupa au akupe weye.
ndio nilivyomwambia.
Ndio nilivyomweleza bwana Usi.
Ah, basi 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 basi, kama basi pengine keshampa mwenye mfupa, maanake kila nkicheki nasema ziko wapi pesa, basi amekwisha. Sasa we kushachukua.
Mimi zangu tayari nishachukua.
Haya sasa mimi bwana nakwenda zangu, wewe uta
Unakwenda wapi? Mimi nina maneno muhimu kidogo.
mimi maneno gani tena kuhusu habari yetu ya kazi?
Ndio hiyo hiyo inahusiana.
Haya sema.
Mimi kazi basi ishanishinda hii kazi.
Hii sababu nini tena?
Sababu ninapata maneno ya bughudha sana kwa yule shemeji yako. Ana maneno mengi sana. Na maneno na kwa si uzuri, kwa sababu mimi ninavyomfahamu mtoto yule, shughuli yake umeitengeneza weye.
Kweli kweli kweli.
Na tulikwenda sisi harusini kwa shughuli yake. Leo vipi vereje mtoto kama yule kunitolea maneno kama mimi? Kwamba si kila pesa nikipeleka anasema kidogo.
Na haya pale juzi ulipokuwa unasafisha engine mlikuwa na ugomvi gani?
Tunaziba. He! Unaona? Unaona bwana Mashaka?
Ndio.
Mimi nimekwenda kununua mafuta ya kusafisha injini, mafuta ya diesel, Sasa akatokea mtoto wa mjomba wake Abubakar, kile kifupi, kitoto kitundu kile.
Diesel barabara. Kile kifupi kigomvi. Nakijua.
Akaja pale akacheza cheza mafuta akayamwaga. Sasa ikanifanya mimi wajibu wangu lazima nirejee tena kule nyumbani.
Barabara huna pesa ati.
Sina pesa mimi kwenda kumwambia nataka pesa za mafuta, yule mtoto kayamwaga. Allahu akbar. Mjomba, ardhi ipasuke.
Kwa nini?
Akanitolea ujuba, pesa zote hizo mnazokuiba kwani hazikutosheni nyie pamoja na weye?
Na mimi kanchanganyisha. Sasa kwa nini hujaniambia mapema?
Mimi ndio bwana Mashaka, niliogopa yule, wewe ni shemegi yako, lakini
Kwa sitaki bana. Ndio, lakini mimi ninamweza yule kumnyosha.
mimi ndio hofia hivyo kwamba shemegi yako nitaleta matatizo ndani ya nyumba.
Sasa kwa hali hiyo sasa utafanya kazi gani? Hii ndo huiwezi. Kisha kwa bugdha na kweli yule mtoto kama yule kukutolea maneno haifai hata. Sasa sikiliza, kuna kitu kimoja mimi umemfahamu.
Haya, hale.
Yuko jamaa mmoja anaitwa Amini.
Amini.
Amini, humjui Amini?
Sijamfahamu bado.
Amini Mganda yule Amini kwa wala Amini anapokaa unapajua barabara, unakwenda zako moja kwa moja mpaka bondeni hapo.
Yule kibonge? Yule namjua. Anapokaa sipajui.
Kuna mtufaa kibuku.
Ule mtufaa. Kwa hivyo pana nyumba kidogo imetengenezwa pale.
Pala mteremko mule anaka Amini.
Ndio muda anamokaa? Nishapajua.
Ukifika pale kwa Amini, yule Amini yule unajua Mwenyezi Mungu kamjalia bwana. Kaja hapa pesa chungu nzima, lakini kwa Uganda. Sasa analo basi, na alivyosema basi lake ni mwendeshe mie, kamtuma mtu hapa. Sasa ndo anataka nigombanishe na ndugu yangu bana.
Na ndugu yako.
Nikamwambia mimi na lori ili nitawacha na lori ndo linatuendesha sisi kila pale. Sasa yeye kama anataka dereva, we nenda. Mwambie nimeletwa na Mashaka na leseni zangu hizi. Utalipata basi.
Basi nitakwenda bwana Mashaka.
Waendesha basi. Sasa wewe uendelee leo.
Nitakwenda, tukimaliza hapa tu mimi nakwenda.
Manake yeye ana kiu huyo. Sasa unakwenda leo, kesho asubuhi na mapema unakuja kunipa ripoti hapa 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 ulipofikia.
Hapa hapa. Sawa.
Haya basi.
Sasa haya.
Mimi nakwenda bana, taka zote uziondoshe.
Sawa.
Manake ndo kula yetu bana.
Nitaziondosha zote. Bwana.
Haya mimi natoka basi.
Haya bwana, asante.
Haya.
Tutaonana.
Hodi huku.
Wanyawaku.
Karibu. Pita, mlango wazi huo.
Haya, asante sana. Habari za siku bibi wangu?
Shogangu nzuri, salama mzima wewe tu.
Mzima lakini.
Habari za nyumbani?
Tuonekani salama.
Nipo.
Watoto dadida vipi anasema na nje mwenzangu kuna wingu kwa mvua shakwa na sana.
Hawajambo wote. Aya, pia hajambo.
Ehe.
Haya, habari za huko shogangu?
Salama. Hatu si ndo hayo.
Hatuonani.
Bibi wewe amekuja kiharaka haraka.
Haya.
Nimekuja kukodi gari kesho kutwa Jumapili nina shughuli.
Ndio.
Wetu Nungwi.
Imekuwa uzuri shogangu ulivyokuja kuniambia mimi leo tatizo la gari.
Haya.
Hivi ninavyokuambia gari ilikuwa nayo shemegi yangu, lakini sasa gari namfanyia juu chini aiwachi.
Sheme we Mashaka.
Nimpe mjomba wangu. Huyu shemegi Mashaka sina raha ndani ya nyumba, kanikaa hapa kifuani. Juzi nimetaka kwenda harusini, wallahi kanzuia, huyo mume wangu hasubutu. Kanikaa kama kidakatonge nakwambia.
Sitaki hata kumwona na kana ile basi tu. Na hivi mume wangu kaondoka, ninataka arudi nakwambia.
Ha? Lakini bibi weye, hata sijui nikwambie nini.
Haya.
Hizi kanga za hili jina lilovaa, sijui nikwambie, lakini nakuonea huruma ndugu yangu. Maana uko mtaani unavonuka unavosemwa, kwa sababu wewe na shemegi yako si ya kawaida. Na mimi naona tabu ya mwenzangu, tumetoka mbali tangu skuli mpaka vyuoni, michezo yetu mmoja.
Kweli.
Mwenzangu unasemwa na Mashaka anavyofanya sio vibaya. Kweli anawe timu wajibu wa kukukataza. Weka kwa dhamana tu ndani. Leo unatoka shughuli, unatoka unakwenda. Anakuja mtu hodi, kichwa wazi unakwenda papa, sio vizuri. Lakini sawa akakukata Mashaka akakwambia usende, inakuwa matatizo. Mashaka akwambia hivi usifanye, inakuwa matatizo, hata sio vizuri.
Shoga yangu sikiza ya kichwa wazi. Juzi nilikuwa nimesukua vile vitunguu vya mnakshi vile. Sasa ndo kaja Bwana Hamisi ndo nilokwenda nikamwitikele. Karibu kanga nimeweka begani ndo nimefanya vibaya hivyo.
Vibaya wajibu hodi karibu, unachukua kanga yako unaitiga kichwani mwenyewe unakwenda.
Haya shoga yangu.
Ha? Mwenzangu hata sijui vipi.
Habari zako?
Nzuri salama ba.
Toka lina kauli za hali leo ajabu.
Usiwe hivyo babu we, si ndio hayo nakwambia.
Pesa hizi 130,000 hizo.
Kwani ninakwambia nafikiri masala mpaka gari ataiwacha ufunguo.
Si hivyo hivyo Saumu.
Nishakwambia mmeshampa Mungu ahadi ataiwacha gari hiyo.
Hata mwenye huoni haya mimi niko hapa hapa.
Chakula changu kwa wapi?
Chakula nenda jikoni ukapakue, wali mchuzi mboga uko kapakue, huwezi toka, nenda zako.
Siawezi.
Sasa we mbona mnafanyiwa hivi?
Bibi wewe kwa heri.
Haya unafanywa vipi?
Kwa heri baba, kwa heri baba.
Haya mama sana. Sasa wewe Saumu, mie mbona mnafanyiwa hivi? Shemeji wewe mbona hivi?
Unafanywa vipi?
Kwani kimezidi kitu gani?
Hukijui kilichozidi?
Mimi
Naona hayo madaraka umebeba wewe kuliko mume wangu. Mimi mume wangu asubuhi tena kunzuia harusini wapi, lakini naona madaraka yote umebeba wewe.
nakwambia vipi, mimi midhali utakwenda harusini mumeo hayupo, bila ruhusa yangu huendi. You can't go anywhere. Kama sija kuruhusu mimi hutoki. Na kama hapa manake panapigwa hodi, unatoka nje, sijui mtu unamuonyesha pilipili manga kwa za mapapai, mimi sikuruhusu hiyo, sipendi. Au nikiona unacheza nje nage, sijui unaonyesha miguu ya kuku, mimi sikubali. Hapa sikuruhusu mimi mambo hayo, hapa hutawali bwana, nakwambia. Na zamani mimi nikikupenda sana shemegi, unajua ndio nilikuja kukuposa, lakini sasa nakwambia sitaki saumu, sitaki kitunguu maji, sitaki bizari, maana sina maradhi ya mange.
Na mimi hivyo hivyo mwenzangu, sijazoea tabu, sijazoea mashaka, nimezoea raha tu ndani ya nyumba hii. Tena kazi kwako.
Na nakwambia ufunguo huchukui.
Ufunguo wa gari utauacha hapa hapa tupo.
Manake wewe haja yako niache ufunguo, lakini ufunguo siuachi.
Ufunguo wa gari utaniachia hapa, labda asije mume wangu tutayaona mimi na wewe mwenye madaraka nani?
Sikuachii ufunguo mimi. Haya, alright.
Haya.
Haya jamaa.
Alright, tutaonyeshana.
Vipi brother, mbona kelele mpaka nje
Tutaonyeshana.
Sina raha ndani ya nyumba,
nasikia?
Usinijibu mimi, unanijibu kitu
ananinyanyasa.
Hebu tuliza bwana sasa vipi?
gani? Wewe unanijibu nini mimi?
Ugomvi mbona kila siku ndani ya nyumba? Juzi nimekuja ugomvi mpaka kifua kinaniuma. Leo nakuta ugomvi cha mno nini lakini?
Kisirani sana huyu Saumu.
Kisirani vipi?
Ananinyanyasa mwana kweli.
Haya ilikuwaje kwani?
Sikiliza bwana, huyu tuna ugomvi.
Ha.
Juzi wewe ulikuwa hupo hapa, akataka kwenda harusini, nikamwambia huna ruhusa kwenda, umefahamu? You must be under my control. Hataki. Juzi nini pamepigwa hodi hapa, katoka nje hati kichwa wazi anaonyesha koka za papai. Halafu juzi namkuta kajifunga viboko anacheza nabe, simwambie mimi amkataze nani? Halafu hati manake ugomvi wake labda kwa hiyo gari, lakini gari siache ufunguo.
Gari ataiwacha ya mume wangu, ikiwa gari yako atanipa ufunguo.
Ushamaliza?
Nishamaliza.
Pamoja na kuwa huyu mke umeposhia wewe, umenipeleka harusini, lakini mimi ndo nilioa.
Ndio.
Na huyu ndo kalbi yangu, na huyu ndo anayetunza nyumba, na pia ananitunzia usingizi wangu usiku.
Ndio. Sawa sawa. Yeye najua mimi.
Sasa kwani nikakwambia umpe ufunguo mpaka saizi hujampa?
Ufunguo nini?
Hiyo gari anakuambia. Sikakwambia umpe ufunguo wa gari?
Sasa manake mbona sijakufahamu?
Umpe ufunguo ndo kwambia.
Ala, ndio ulivyoamua.
Nilivyoamua mie.
Ala.
Wewe unajua huyu mke wangu.
Yamekwisha bwana, yamekwisha.
Lazima ulete hujampa kwa nini basi?
Yamekwisha.
Mpe.
Sasa na hapa nyumbani ni hame.
Hii nyumba wakfu, ukitaka kaa, ukitaka unaweza kuhama.
Huu hapa ufunguo.
Ili zogo limalizike.
Yashakwisha bwana, yashakwisha.
Ishakwisha.
Lakini unajua kama nimemposa mie huyu.
Madamu shato. Ndiyo, lakini mimi ndo nilioa. Wewe umeposha tu watu.
Yamekwisha basi.
Sasa kuposha ndo kuoa.
Sawa.
Asante.
Nakwambia mume wangu bora ufunguo wa gari tulivyochukua gari ataendesha mjomba.
Hatuna raha.
Mwisho juzi gari nakwambia ameenda nayo picnic, akasema ameenda nayo mazikoni. Pesa huzioni
Usimsingizie, usimsingizie.
Haya wewe umesema ishakwisha. Sitaki ugomvi bwana.
Nakwambia ngoja wacha nimwambie. Mimi gari nimekwenda nayo mazikoni, tumempelekea bwana Usi nini mjomba wake kafa. Si saa ngapi nimekwenda pikniki? Saa ngapi nimekwenda pikniki?
Shamaliza mambo basi bwana.
Idai tu hapa bwana.
Tupumzike.
Gari ataendesha mjomba.
Maana naona tatizo kubwa itakuwa hii gari.
Ehe, gari.
Kila nikaja ugomvi, kila nikija ugomvi.
Pesa nyingine huzioni ndani ya nyumba haziji. Sasa hivi pesa mjomba ataendesha gari, kila kitu chetu kitakaa sawa mume wangu.
Basi sasa hivi madamu itakuwa gari itakuwa inaendeshwa, anayo mjomba.
Hapana matatizo.
Ode.
Karibu.
Karibu. Pita uwazi huo.
Habari za hapa jamani.
Nzuri mzee.
Nzuri, shikamoo.
Hamjambo?
Hatujambo.
Mshikamo. Habari za leo?
Vipi? Salama salama. Mashaka nimemkuta?
Hata hayupo.
Hayupo. Mfupa je, mzee Mfupa?
Ndio mie.
Ndio wewe bwana.
Ndio mie.
Asante sana kwa sababu Mashaka aliniambia nikija hapa kuleta hizo pesa, juzi nilichukua gari kwenda mazishini. Kama sikumkute nikupe bwana mkubwa hizi bwana.
Okay.
Salamu alaykum.
60 hizo.
Je, mzee?
Haya.
Shikamoo.
Si huyu jamani.
Sikiliza bwana Usi, wewe hayakuhusu. Wewe hayakuhusu, mimi Mungu ndo atonilipia. Wewe atizame tu.
Kweli haya mambo mnaofanya jamaa?
Sasa mzee umeleta pesa, umetaka ndani ya nyumba.
Haya haya haya.
Wewe umeleta pesa
Sawa sawa, pesa zenu.
Sasa
Sawa sawa.
sasa, wewe nenda zako, tena ndani ya nyumba si yako.
Haya. Naona sivyo eti.
Aha, mambo ya ndani ya nyumba utaingiliaje bwana? Wewe umeleta pesa na kwisha. Sasa mzee, hizi pesa hizi na ufunguo utakuwa nao.
sawa, hamna tabu. Nafikiri njama tu zile, waseme pesa tumepeleka mazikoni tuzipeleke ndo yale.
Na hata mimi naona
Kama kuja kunini. Basi tuanze tu mume wangu kwa kupangia matumizi ya hizi pesa zetu.
bora inafaa.
Miki. Halo. Umekuja zamani.
Vipi bwana Mashaka? He, ni kwa kitambo bwana.
Haya, nini habari?
Habari salama.
Lete habari za wewe nani kwa mganda kwanza.
Bwana we. Kwa mganda nimekwenda kwa yule mzee bwana.
Barabara. Nakwambiaje?
Bwana sikufanikiwa bwana.
Hukufanikiwa?
Sikufanikiwa bwana.
Hajakupa basi. Haya sasa kwa vipi?
Sasa baada ya kufika nikamwambia